Mkataba na kampuni ya CRJE East Africa. Ilemela inajibu barua iliyoandikwa kabla mradi haujasainiwa. Kwa Mheshimiwa Spika, ukiangalia milolongo hii baadaye, Mheshimiwa Spika, kuna barua nimeiweka humu ya consultant kampuni ya ABE hiyo hiyo akimwandikia Wizara ya Utamaduni na Michezo akimwambia kwamba ninarejea barua yako ya tarehe 12 mwezi wa 9, ya tarehe 7 mwezi wa 9 ya kuniomba ushauri kuhusu kubadilisha eneo la mradi. Yaani consultant wameomba eneo kabla, yani wameomba eneo kabla hata consultant hawajamshirikisha. Baada ya kuomba eneo na wamesha saini mkataba, wanamuomba consultant sasa awashauri. Consultant baada ya kukaa muda na hiyo barua alikaa nayo kama siku 5, akawaambia hili jambo haliwezekani, hili jambo mnaenda kuongeza gharama ya mradi, kubadilisha site ni kucomplicate mradi. Mheshimiwa Spika, movement zote hizi zisizofuata utaratibu ndizo huwa zinazaa hoja za CAG. Watu wanawekwa kwenye ofisi za serikali badala ya kusaidia Mheshimiwa Rais alichowaambia wakafanye, wanaenda kufanya wanayofikiria kwao kichwani. Mheshimiwa Rais amewaambia wapiga kura wake wa Sumve kwenye TV live kwamba tunajenga Malya, serikali imesaini, mradi umeanza. Wizara iko serious kuhamisha mradi huu Mheshimiwa Spika, kuliko walivyo serious kuhakikisha tunashiriki kombe la Afrika. Nimeongea na waziri kwa simu, nimeongea na naibu waziri na katibu mkuu wa babe vibaya, wanazingua Mheshimiwa Spika. Watu wa Sumve wanataka kuhamishiwa mradi wao, mawajibu yao ni kwamba eti sisi tutakaa kijijini. Mradi kama huu hauwezi kwenda kijijini. Malya kuna chuo cha michezo cha muda mrefu, unajenga chuo cha michezo bila kuweka shule ya mazoezi. Ile ni shule ya mazoezi na rais alitumia akili kuweka ule mradi, lakini wako bize kuuhamisha, wanahangaika na consultant yaongeze gharama za mradi, ili mradi tu watu wa Sumve wakose mradi waupeleke Ilemela. Mheshimiwa Spika, sasa hivi kule Sumve mimi naingia kwenye kashfa hawa jamaa, ninaanza kuonekana kwamba lile eneo la Ilemela ni eneo la Kasalali, ameuza, anatafuta hela za kampeni.
Taarifa.
Watu lazima waseme pembeni, kwa nini lihamishwe? Kwa nini mradi uhamishwe kihuni namna hii?
Mheshimiwa Kasalali, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, nampa taarifa msemaji kwamba mradi huo kuhamishwa kwake tu kupelekwa Ilemela unahitaji uongezewe bilioni 13. Yaani ni upigaji wa dhahiri wa mchana kweupe.
Mheshimiwa Kasalali Mageni, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea kwa mikono miwili na nilikuwa hapa bize natafuta ukubwa wa eneo la Malya. Mheshimiwa Spika, eneo ambalo sasa chuo kinatakiwa mradi unatakiwa uhamishwe lina square mita zaidi ya 100,000. Linalopelekwa ni square mita 67,000. Yaani haliruhusu hata uendelezaji. Lakini Mheshimiwa Spika, kamati yako ya bunge inayoshughulika na mambo haya ilikuja mpaka Sumve na ikaona mradi huu una maana na ikatuambia kwamba tuendelee, ikaiambia serikali mnafanya vizuri, endeleeni. Leo kamati ya bunge inataka ionekane ni imesema uongo kwa sababu kuna waziri tu jeuri anataka aonyeshe yeye ni jeuri, anajua kufanya mambo. Yaani hatuwezi kuendelea namna hii Mheshimiwa Spika. Kamati ya bunge imekuja, Mheshimiwa Rais amesema, waziri aliyekuwepo na katibu mkuu amesema, na sisi wabunge tumezunguka tunawaambia watu kwamba hiki kinafanyika, alafu mtu mmoja anakuja anasema kule ni kijijini, hawawezi kuwekewa mradi. Fikeni wakati muelewe nchi hii tuna usawa. Watu wa Sumve hatuna rami, sawa. Hatuna hata milimita moja ya rami, sawa, tumekubali. Maji ya Ziwa Victoria yako Mwanza, lakini Sumve hayajafika, sawa, tumekubali. Tuna kituo cha michezo na chenyewe mnakipeleka Ilemela. This is not fair. Haiwezekani kwa utashi wa mtu mmoja.
Wanasifanya hapa, wanashauriana na consultant, sijui kulikuwa kuna consultation team na nini. Ni ujanja ujanja tu huu. Ndio mambo aliyokuwa anasema waziri mkuu wakati anapokea nani ripoti ya ardhi ya Mwanza. Barua zina backdate, watu wana backdate barua ili kuweka mambo yasiyoeleweka. Kwa Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja za kamati zote tatu na naomba niongeze azimio la kwamba hawa wanaotaka kuhamisha miradi na kutengeneza hoja za CAG washughulikiwe kama wahalifu wengine, na niko tayari kuonyesha ushirikiano kwenye hili. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, naomba kushukuru.
Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Sio utaratibu wa kawaida, lakini nimeletewa hapa nyaraka anazozisema mheshimiwa mbunge, na kwa namna alivyoitengeneza hoja yake inakuwa ngumu kidogo kuitoa kwenye hoja iliyoko mezani, kwa sababu ni kweli mambo mengi anayoyazungumza CAG saa nyingine inakuwa ni kutofuata utaratibu au kwamba maamuzi fulani yalipelekea matumizi ya pesa yawe makubwa zaidi kuliko yalivyosemwa mwanzo. Kwa hiyo inaniwia ngumu kuitoa hapa, lakini kwa sababu ndio wameisema na ameleta vielelezo, mimi naikabidhi serikali. Siku ya Jumamosi wakati wa kuhitimisha hoja hii, serikali iandae majibu kwa ajili ya hoja ya mheshimiwa. Asante sana. Asante sana. Tunamalizia na Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia machache kuhusu hoja zilizoko hapa za taarifa za kamati zetu za kusimamia fedha. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa LAC, kwa hiyo nitajaribu kusema machache tu nilionayo ambayo tumeyaona wakati tunachambua taarifa ya CAG. Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie kwamba kamati yako tunafanya kazi mpaka wakati mwingine saa 6 usiku tulikuwa tunafanya kukuunga mkono wakati tulikuwa najua na wewe unakesha huko kutafuta kura, na sisi tukasema mpaka saa 6 7 usiku ili na wewe ukipata usingizi na sisi tumalize kazi yetu. Mheshimiwa Spika, mwenyekiti wetu Halima Mdee ametuambia akasema tutafika, lakini tutafika tumechoka sana. Nina uhakika nchi yetu tutafika, lakini tutafika tumekuwa wachovu kweli kweli. Mheshimiwa Spika, nianze nyuma kidogo. Wakati bunge hili linaanzisha kamati ya TAMISEMI, nilipata nafasi ya kuwa mwanzilishi wa kamati hii. By then mwenyekiti wetu alikuwa Kigwangalla. Baada ya kupitia mambo mbalimbali, Mheshimiwa Spika, tukagundua kwamba halmashauri zinakusanya mapato lakini zinatumia pesa ovyo ovyo, hazichangii miradi, hazisapoti chochote. Kwa hiyo tukapendekeza kwamba halmashauri hizi zitoe percentage kwa ajili ya kusapoti miradi ndani ya halmashauri. Na Mheshimiwa Spika, kuwepo kwa halmashauri ni kutoa services, ni kuhakikisha zinasaidia wananchi wake ambao wanachangia katika mapato haya kuweza kufaidi sehemu ya kodi zao. Kwa hiyo ikakubalika ndani ya bunge hapa kwamba ziko halmashauri ambazo zina mapato kidogo zitachangia 40% kwenye mapato yake kusaidia maendeleo katika halmashauri zao, nyingine zitatoa 60%. Na kwa kweli sera hii, niite sera, ilifanikiwa kwa sababu halmashauri zilianza kuwajibika. Mheshimiwa Spika, sasa hii sera serikali imeenda kuibadilisha kimya kimya, wamerudisha halmashauri kwa 20% and 40% katika kuchangia halmashauri. Jambo hili Mheshimiwa Spika halikubaliki. Hakuna halmashauri maskini, ni ule uzembe wa ubunifu wa wakurugenzi. Mheshimiwa Spika, mimi natumika katika halmashauri ya Bukoba DC. Tulikuwa tunakusanya mapato milioni 800. Sasa hivi tumekwenda kwenye 3 billion.